Ya imani ilotakasika ya Mola Manani aso mshirika. Dini ya imani ilotakasika ya Mola Manani aso mshirika. Tuishike dini tupate ongoka hapa duniani mwisho kadhalika. Tuishike dini tupate.
Alhamdulillah. Kwanza ni shukuru kwa swali zuri, lakini pia nimshukuru Sheikh Muhammad, ameelezea kwa ukubwa wake kama ilivyo nafasi yake naye pia. Imezungumzwa kwamba tuna Islamic banks kadhaa Tanzania, ambayo ni swala la kujivunia sana, na sisi tunashukuru alhamdulillah kama benki ambayo ndio fully fledged pekee kwa nchi. Mimi labda ni changamoto ambayo kwanza naiona kabla sijazungumzia hizo perspectives. Unapopima ukubwa kuna zile vipimo kadhaa unaweza ukavitumia. Unaweza ukatumia ukapima ukubwa in terms of numbers kama tulivyoambiwa kwamba sisi tuna benki tano, si ndio eh? Ambazo zinatoa hizo huduma za Kiislamu. Lakini pia kuna kipimo kingine ambacho ndio kipimo kikubwa. Benki tano zetu zinatengeneza portion gani katika biashara za kibenki za nchi? That is the very greatest factor ambayo inabidi tuiangalie na tujiulize nayo. Kwa maana kama tunaongelea about loan portfolio ya nchi, si ndio eh? Tukiongelea loan portfolio ya nchi, mikopo yote ambayo imetolewa katika nchi ya Tanzania, ile halali na isiyo halali, si ndio? Je, mikopo ya halali ni kiasi gani cha mikopo yote iliyotolewa? Si naeleweka hapo? Nimeeleweka eh? Kwa maana what percent do you make? Tunapoongelea total deposits za nchi, watu wamewekeza pesa kiasi gani au wamehifadhi pesa kiasi gani benki? One of the greatest thing cha kuangalia ni je, sharia compliant deposits zina make kiasi gani? I think we are not even close to 10%. Simenielewa eh? We are not even close to 10%. Yaani kama nchi tunazo benki za Kiislamu tano, lakini sharia compliant deposits hazifiki 10%. Sharia compliant deposits hazifiki asilimia ngapi? Asilimia ile zile sharia compliant financing, yani mikopo ile haifiki hata 10%. That is a weakness. We cannot keep growing in numbers of the institutions, but we are not growing in terms of performance. Umenifahamu vizuri? Sasa unaweza ukajiuliza key factor, na ndio nataka nizungumzie perception. Why are we not growing in terms of performance? Mara moja nilikuwa nazungumza na wenzangu ambao wapo katika window moja, akanambia, unajua bwana, changamoto tunayokutana sisi katika window yetu, tunapokaa katika vikao vyetu, sisi tunapojiita kwamba sisi ndio window, tunatoa sheria za Kiislamu, tunatoa mikopo kwa kufuata taratibu za Kiislamu na nini, kuna swali huwa linaulizwa makusudi, linaulizwa makusudi. Wanasema okay, kwa hiyo katika window yetu ya Kiislamu safari hii mikopo tumetoa kiasi gani? Si umeelewa eh? Umeelewa hapo eh? Wanauliza katika window yetu ya Kiislamu mikopo tumetoa kiasi gani? Wanasema labda milioni 100. Okay, kota nzima benki tumetoa mikopo kiasi gani? Wanasema tumetoa mikopo milioni labda bilioni 1. Si umeelewa eh? Tumetoa mikopo bilioni 1 au bilioni 2. Islamic wametoa kiasi gani? Wametoa milioni 100. Kwa hiyo mkipimwa in terms of percent, nyinyi kama ndio sharia compliant product pengine ni 1% tu. Mmenielewa eh? Yaani katika mauzo yetu tulofanya ya mwezi huu au ya kota hii ya mabilioni ya pesa, nyinyi mmechangia 1%. Sasa inapelekea baadhi ya watu kuangalia kwamba it's not a reliable business. It's not a significant business. We are not making any business out of this. Si unanielewa? Mnanielewa vizuri eh? Tunatoa mahela, tunawalipa wafanyakazi. You are not doing business. Kwa hiyo unakuta hizi windows zinapitia changamoto nyingi business wise katika uendeshaji kwa sababu we are not performing. Why are we not performing? Perceptions. Zipo nyingi changamoto, lakini naomba niongelee hii moja tu Shelupande. Moja ya changamoto ambayo sisi sasa hivi kama Amana Bank we are set to fight against ni Changamoto ya mashehe waliotengeneza sects fulani fulani katika maeneo na ambao wana sauti katika maeneo yao, kwa kutojua wakaamua kuizungumzia Islamic Banking and Finance. Changamoto hiyo ni kubwa sana. Unamkuta shekhe na uzuri wa mashekhe wana wafuasi. Yaani unaposikia shekhe maana yake ni mtu ana msikiti wake, ana watu wake wanamwamini, ana kundi hilo, akiitisha mkutano hapo anakuja kama watu 2000 hivi. Kwa shekhe mmoja akiulizwa hivi, hiyo murabaha ndio nini? Anaelezewa ina pasenti nani, nasema sasa kama kuna pasenti hapo hamna kitu, hiyo haram. Hamna kitu hapo. Akishasema hivyo wafuasi wake wote ni haram. We cannot grow. Kwa changamoto tulokuwa nayo ambayo mimi naiona kwa sasa hivi, tuwarudishie tena mashehe. Mashehe ndio changamoto. Mashehe ndio wanatusaidia tupate Islamic finance. Mashehe wanatusaidia tupate Islamic finance, lakini mashehe hao wao wanatusaidia haraka sana kuiua Islamic finance kwa spidi kubwa sana. Mara ya mwisho nilikuwa natoa mkopo mmoja wa kama bilioni moja point ngapi hivi kwa moja wa customer. Aliniitisha vikao vitatu. Moja akanipigia simu na shekhe wake online, viwili wakaja benki na mashehe. Kwa hiyo kwanza mteja kabla ya kupewa mkopo ulianza mdahalo. Ehe, hiyo murabaha tunaanza. Kabdhu hapo inapatikana vipi hapo? Hapo tunaenda securitization hapo imekaa. Shekhe mpaka mnamaliza mdahalo ushamchelewesha huyu mfanyabiashara kufanya biashara. Kwa hiyo mashehe nao imekuwa ni changamoto kwa kiasi kikubwa. Nimalizie katika kuonyesha changamoto ya mashehe. Mara moja niliswali hapa hapa Kariakoo katika tawi letu la karibu. Ikawa siku ya Aljuma, alhamdulillah. Tukaenda kwenye khutba. Yule bwana alikuwa anazungumza kwa sauti ya juu sana kuliko hii ya kwangu mimi au kuliko Sheikh Muhammad. Anaongea kwa sauti ya juu mashallah, na ana confidence kubwa. Anasema na akatumia hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, alhalalu bayyinun walharamu bayyinun wa bainahuma umurun mushtabihat la ya'lamuhunna kathirun minan nasi faman ittaqa shubhat. Akazungumza moja ya shubha ambayo ipo sasa hivi ni hili swala ambalo wanalipigania kina Sheikh Muhammad la Islamic banking. Yeye akasema hakuna kitu kinaitwa Islamic banking. Akasema eti wanakuambia wanakuuzia, anasema hivyo, eti wanakuambia sio wanakuuzia, alafu uende sio ni nini nini. Hiyo ni ina. Si unanielewa? Hiyo ni ina. Watu tumekaa bwana katika unajua khutba ya Juma uzuri haina maswali. Sijui kama inaruhusiwa kisheria kuuliza maswali kwenye khutba, mimi sijui. Sasa unatamani khutba ya Ijumaa iwe ina maswali umuulize, lakini khutba tumezoea haina maswali. Mimi ndo ninavyojua nilivyofundishwa, sijui. Haina maswali khutba. Sasa kwa maana sasa mwamba ni yeye anaongea peke yake, akimaliza tunakimu swala, si ndio? Lakini tungekuwa tuna maswali tungemuuliza, hivi shekhe, unajua ulichokiongelea? Unajua tofauti kati ya ina na murabaha? Je, unajua katika contemporary world ina ni kitu gani? Unajua kwamba umezungumzia kitu kinaitwa repo? Si umeelewa? Unajua kwamba haujazungumzia murabaha? Unajua kwamba umewayumbisha Waislamu kwa kuzungumzia swala ambalo halihusiani katika context isiyohusiana. Lakini ya Rabbi, ilikuwa ni siku ya Ijumaa, tumetoka pale swala imekimiwa. Mimi natoka na manunguniko makubwa. Shekhe ameshindwa kuelewa kwamba ina ni repurchase agreement na sio murabaha. Alikuwa anazungumzia kitu kingine. Sasa nani katika Islamic banks anafanya repurchase agreement? Kwa hiyo kumbe alidisqualify Islamic banking industry kwa hoja ambazo yeye hazijui, hakujua at that juncture anazungumzia kitu gani in reality. Kwa hiyo mimi niishie hapo, pengine vingine tunaweza tukajibu kwenye maswali kama atakuwepo. Mimi niseme binafsi, na sisi kama benki ya Kiislamu Amana Bank hatuwalaumu mashehe, tunawapenda sana mashehe na ndio wanatusaidia kutufikisha mbali. Lakini imezuka cluster fulani ya mashehe ambao kwa kutojua, si nimeelewa? Mimi nasema kwa kutojua, wanazungumza sana kuhusu Islamic Bank na kila unaposikiliza wamekosea. Mara moja alizungumza shekhe mmoja Arusha, ilikuwa Moshi kama sikosei, clip ilisambaa sana. Alikuwa anasema kama Imam Maliki alikataa kupumzika kwenye kivuli cha nyumba ya mtu aliyemkopesha, nyinyi mnachaji hiyo, nyinyi mmetoa wapi nyinyi? Akasema Akasema huo ni mkopo, mkopo wote. Tena akatoa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kullu qardhin jarra manfa fahuwa riba. Hadithi sahihi kabisa hiyo. Kardhi yoyote ambayo imeattract benefit ni riba. Lakini shekhe, unajua kwamba kuna kitu kinaitwa qardh na bai'a, ni vitu viwili tofauti. Tena huko huko katika elimu ya dini ya Kiislamu, qardh ni kitu tofauti, bai'a ni kitu tofauti. Unajua tofauti hizo? Tukija katika context zetu, unajua tofauti kati ya loan based, yani loan facility na financing facility ambayo imefanywa kwa trade basing. Kwa hiyo unakuta mashekhe ni wazungumzaji wakubwa na mashekhe ndo wanairudisha nyuma Islamic finance kwa kiasi kikubwa kwa kutoelewa. Mimi niishie hapo, lakini hiyo ni swala ambalo sisi kama benki sasa hivi tunaliaddress kwa nguvu, ikiwemo kwa kuandaa vikao na mashekhe, kujaribu kuzungumza nao, kuwaeleza sisi tunafanyaje. Lakini pia tumekuwa pia na mwezi wa Ramadhani, mimi nimezunguka misikiti kadhaa Dar es Salaam na Arusha, tunajaribu kuwaelezea Waislamu katika hizi context na kuwabainishia na kuwapa confidence kwamba wasiwe na tatizo na hivi vitu vinavyofanyika ni vitu ambavyo vipo katika utaratibu mzuri. Asanteni sana.
Bismillahirrahmanirrahim. Kwanza Sheikh Salim ni kushukuru sana.
Muda mrefu tutakuwa wawakilishi wasikilizaji, nadhani nao wana maswali, nisianze kukumbushwa njaa na chakula na kukumbuka.
Hapana, sina muda mrefu na ni nukta tu. Ni nukta tu. Sheikh Salim, Allah akubariki.
Nadhani vitu viwili vinaanza kukumbushwa sasa hivi, njaa na swala.
Allah akubariki kwa hayo, lakini niseme kwamba mna kazi nyinyi watu wa mabenki. Msilaumu mashehe tu, mna kazi kwa sababu nadhani hamjaengage sheria advisors wenu sawa sawa. Baada ya ile hutuba, na mimi nilisikia, mimi naishi jirani na huo msikiti. Baada ya hiyo hutuba tulitegemea wenye mabenki wangeweza wakaita maulama wao, sheria advisors wenu wote wenye mabenki, mngeita sheria advisors wenu wakajibu yale maneno ya yule sheikh. Lakini mpaka leo mmenyamaza, na silence means consent. Kwa hiyo hilo pia nikukumbusheni, mna wajibu, msiwatupie tu hao. Hawa hawaelewi, lakini na nyinyi mchukue dhima. Kikubwa ambacho umekizungumza, kweli tuna maendeleo, lakini kuna changamoto ambazo nimezitaja za sheria, hizi sizitaji, lakini kuna hilo ya perception uliosema. Kuna perception ndani ya benki zenu wenyewe. Hizi si benki zetu hizi, kuna perception negative. Hasa Windows. Nyinyi mmesalimika kwa sababu mko full fledged. Kwenye Windows wakikwambia walioko kwenye Islamic Windows, baadhi ya idhilali wanazopata na wenzao ndani ya benki, wanavyotazama zile Windows, wanavyojaribu kuzifanya zisikue, wanavyozinyima fedha za kufanya marketing na nini, unaweza ukajibu tu ni kwa nini tuko hapa. Unaona, yani watu wamezifungua hizi Windows, hawakuwa na budi. Wamezifungua Windows ili angalau tusipoteze wateja, wasitukimbie, tuwaambie tunayo window hapa. Ili ni tatizo jingine. Unaona, kwa hiyo ndio maana sisi tunasema zingetokezea full fledged banks nyingine zikasimama kama full fledged, kwa sababu full fledged ukinyima watu wa marketing kwenda kufanya marketing, utapata wapi wateja wa kuongezeka? Lakini Windows hizi zinabinywa mpaka fedha za marketing. Mimi niko kwenye baadhi ya hizo kamati zinazoongoza mambo haya. Kwa hiyo kuna wrong perception ndani ya benki hizi zetu wenyewe, lakini wrong perception hizo za mashehe huko nje, ambazo mimi ninachoweza kusema, mnachoweza kuandaa nyinyi watu wa mabenki kushirikiana na SIFCA na wataalamu wengine, ni makongamano ya nguvu. Tena mnawaandikia barua, njooni kwenye kongamano. Huyo shehe aliyozungumza na wenzako, njooni na vitabu vyenu, njooni. Unasikia, mzungumze, kwa sababu Tanzania sio kisiwa. Islamic banking imejuzishwa dunia nzima. Toka huko wanakwenda kusoma wao. Saudi Arabia kule, Lajnatu Daima, ukienda Misri Darul Ifta Misria, Al Azhar, ukienda Kuwait, ukienda Jordan, ukienda nchi zote zimejuzisha Islamic banking. Na hii miamala yote imejuzishwa. Huyu anayezungumza hapa anajidai bingwa, tumuite kwenye kongamano. Mimi nakupeni. Nakupeni amana, andaeni kongamano, haya yamezidi. Tuhusisheni SIFCA, waandikiwe barua hao waje, tupo Sheikh Muharram, hao wasitunyongeshe kiasi hicho. Unasikia mtu anazungumza tu peke yake pale, kama alivyosema kwenye hutuba ya Ijumaa, akiondoka yeye ni mshindi. Sasa tuwaandalie kongamano. Nyinyi unganeni na benki nyingine, kwa sababu waathirika ni nyie na sisi. Tuiteni mashekhe Hayatullah ile pale, Basuta ile pale, Bakwata ile pale, iteni waitwe na wao kongamano kubwa la Islamic Finance, njoo mzungumze uharamu wa hizi benki za Kiislamu, kwa sababu wanasema mwenye kudai kitu ni haramu ni juu lake kutoa hoja yeye, si ndio? Watoe hoja zao, hiyo hoja zao kwamba hii ni haramu namna gani, na sisi tujibu hilo. Nakupeni kama kazi, msilaumu giza. Ukitaka kuondoa giza, washa hata kibatari tu. Kwa hiyo tukiendelea kulalamika hatutofika. Hii nilikuwa naomba niseme haya, jazakumullahu khair.
Nitatumia muda mfupi sana, lakini mimi nataka kuzungumza kuhusiana na mashehe.
Sababu wanapoguswa mashehe ndio tumeguswa sisi. Mimi hapa nimekaa kwa niaba ya mashehe. Sheikh Salum na ndugu zangu, kwa kawaida sasa hivi katika ulimwengu wetu mashehe katika hii miamala ya kifedha tunagawanyika magrupu matatu. Kuna grupu linaharamisha jambo lote kwa ujumla wake, na ndio hawa wanasema hakuna miamala ya Kiislamu. Kuna wengine wanasema kwa hiyo ibara, na hii ibara hii ni mbaya kuliko zote. Kuna wengine wanasema hakuna benki za Kiislamu. Hii kidogo tunaweza tukamwambia tupe hoja, lakini huyu wa kwanza huyo hana hoja kwa kusema kweli, na ni neno baya. Lakini hili ni kundi moja ambalo linaharamisha yani miamala yote ya Kiislamu, yani shughuli zote za kibiashara za Kiislamu wao wanasema hazipo, ni uongo, tunadanganywa. Hili ni grupu la kwanza. Grupu la pili ni grupu la kuhalalisha kila kitu kwenye miamala bila kujali misingi wala vidhibiti vya hiyo miamala. Wao wanahalalisha kila kitu, na hili kundi sasa hivi liko sana Misri. Ukifuatilia baadhi ya wazungumzaji wa Misri, kuna watu wanakuambia achilia mbali hizi benki zetu za Kiislamu, hata hizi benki zilizokuwa za Kiislamu kwambia hakuna riba, bidhaa zote za benki zote ni halali. Halafu kuna kundi la katikati. Ili kundi la katikati linaangalia vidhibiti vya kisheria. Palipo na tatizo wanasema kuna tatizo, palipo sawa wanasema pako sawa. Na hili ndilo ambalo sisi tunajaribu na sisi kuwepo kwenye kundi hilo. Sasa hili kundi hili ambalo sisi ndio tunajaribu kuwemo, tunawaomba kina Sheikh Salum na wenzake msituchukie, kwa sababu hatutosema kwamba hii ni sawa wakati si sawa, na hatutosema kwamba hii si sawa wakati ni sawa. Palipo sawa tutasema ni sawa, ambapo si sawa tutasema hapa si sawa. Malalamiko kama Sheikh amesema, Sheikh Muhammad Isa, kwamba matatizo yapo ndani ya benki, na sisi tunapata malalamiko mengi sana, malalamiko mengi. Mimi nitoe mfano haraka haraka kwa sababu nimesema sitozungumza sana. Kuna mtu amefanya muamala wa murabaha kwenye dirisha. Nikisema dirisha maana yake amana wametoka kidogo. Amefanya muamala kwenye wa murabaha kwenye dirisha. Na yeye mwenyewe anasema mimi nilikuwa sina tabia, yani asema mimi sijawahi kuchukua mkopo kwenye benki yoyote, hata hizo za riba, asema mimi nimejizuia kabisa. Sasa zilivyokuja za Kiislamu tukasikia mashehe mnasema zinafaa zinafaa, asema mimi nikajiingiza, nikaenda kwenye dirisha fulani nikafanyiwa muamala wa murabaha. Asema nimefanya muamala, nimemaliza, nishamaliza kulipa, sasa naomba tena. Lile ombi lake likachukuliwa likafanyiwa mchakato kwenye hiyo benki, anakuja kuitwa kwa ajili ya kusaini, anakwenda kukuta ni mkopo wa kawaida. Akamwambia imekuwaje, mbona mnanipa mkopo wa kawaida? Mimi sitaki huu, mimi nataka ule wa kwetu wa Kiislamu. Asema ah bana, hii ni sawa sawa, mbona wenzako wengi wanafanya hivi hivi, wanaanza ya Kiislamu alafu wanakuja kuangukia huku. Huyu bwana akanipigia simu akasema, Shekhe, mimi siwezi, nimewaambia subirini, siwezi kuchukua maamuzi yote mpaka niulize mashehe zangu. Tunaulizwa kweli shekhe. Nikamwambia hiyo hakuna, usifanye, lakini subiri hapo kwenye benki kuna wenzetu. Hii ni moja katika ile tuliyosema mashehe na wataalamu wetu kwenye mabenki lazima tuwe tuna mawasiliano. Mimi nikampigia msimamizi wa sheria pale ndani ya ile dirisha, nikamueleza, akaniambia shekhe, huyo mtu mpe namba yangu haraka sana, hilo jambo sisi kwetu halijafika, hao wahuni hao. Maana yake kuna ule msuguano ndani ya benki moja, yani kila watu wananyang'anyana wateja asende, kwa sababu ndio hayo malengo. Wale wa dirisha wana malengo yao na hawa nao wamewekewa malengo yao, kwa hiyo watu wananyang'anyana wateja. Yule bwana kweli mimi nikampa namba yule bwana akampigia, na lile swala likashughulikiwa haraka. Yule bwana akaenda akapewa muamala mwingine wa murabaha na wala sio ule. Kwa hiyo matatizo Sheikh Salum yapo ndani ya benki zetu. Katika matatizo huyo bwana, hawa mabwana sisi tunawajua. Hawa wanaozungumza hivyo unavyosema hiyo tunawajua. Na ndio maana Sheikh Muhammad Isa asema andaeni kongamano. Sisi wakati ule wa nyuma ndani ya Africa TV tuliwaita ndugu zetu wote wa mabenki ya Kiislamu hawa. Tukakaa nao vikao. Sheikh Salim sijamuona, lakini wawakilishi wengine kutoka kwenye benki yake walikuwepo. Tukawaambia sisi tumejipanga kutoa elimu kwa makundi hatari sana katika jamii yetu. Mahatari kwa maana ya umuhimu. Kundi la walimu wa madrasa na kundi la maimamu wa misikiti. Hawa ndio wanaoulizwa maswali na Waislamu.
Na hawa watu wanakubalika. Akisema hiyo ni haramu, shekhe, hiyo ni haramu. Tukawaambia watu wa mabenki, kwenye hili acheni ushindani wa kibiashara. Kwenye hili shirikianeni, mtusaidie, tuwape elimu hawa watu. Tukafanya kongamano moja, tulifanya pale pale juu pale, na walikuja watu zaidi ya 300, zaidi ya 300. Walikuja watu mpaka wamezuiliwa kwenye mlango pale. Kwa watu wako tayari, lakini nani anawasaidia mashekhi kuwapa elimu wale? Ni nyinyi. Sasa mnakuja kutulaumu nyinyi wakati nyinyi hamko tayari. Shirikianeni, tupeni, tuwezesheni, tuwape watu elimu, na watu wako tayari kupokea elimu. Walikuja watu ambao mitazamo yao ilikuwa ni hiyo, lakini kuanzia kongamano mpaka limeisha mitazamo yao ikawa imebadilika. Tokea siku hiyo Amana na wenzake hawajataka tena kusaidiana na sisi katika hilo jambo. Sasa mtamlaumu nani? Na hao mashekhe wapo shekhe, na hawawezi kuondoka kirahisi. Mimi naomba niishie hapo.
Ya imani ilotakasika ya Mola Manani asomshirika. Dini ya imani ilotakasika ya Mola Manani asomshirika. Tuishike dini tupate ongoka hapa duniani mwisho kadhalika. Tuishike dini tupate.